Moja kati ya vitu ambavyo nikikusimamisha hapo sasa hivi nikakuuliza, "Hey, umeiona Yanga?" Una uwezo wa kunielezea vizuri kwa nini Yanga imeshinda ubingwa, kwa nini Simba haijashinda ubingwa, kitu gani kifanyike, hatua kwa hatua, Simba ongeze nini na Yanga ongeze nini. That's all you know. Kitu tunachoita ni peer pressure au massive influence, kwa sababu watu wote wanaongelea, kwa sababu vijana wenzako wote ambao mmemaliza nao chuo kikuu wanaongelea, na wewe ndio uko huko. Lakini tukirudi personally, una strategy gani ya kuweza kuanzisha biashara yako? Unaanzia wapi kupata idea ya biashara yako? Unaanzia wapi kuanza kufanya execution ya biashara yako? Wateja wako 100 wa kwanza unawapataje? Mtaji unapataje? Mbinu nyingine za kuendesha biashara bila mtaji unapataje? Idea zako ni zipi? Hakuna hata moja unalojua. Uko hapo unapambania tu kwamba ah, bora liende bwana, kumekucha, kumekucha, Mungu atajalia, Mungu atajalia. Ni kweli Mungu anajalia wema na waovu, jua na mvua, anajalia kila mtu, lakini usipokuwa na plan, usipojua nini ambacho unakifanya next, ni mbinu gani ambazo zimethibitishwa zinafanya kazi, usipozijua hizo, kama jinsi unavyozijua vizuri Simba na Yanga na nini kifanyike, ndivyo itakavyoishia hivyo hivyo kwenye maisha yako. Hii naongea na wewe binafsi, maisha yako, sio ile public influence wala sio peer pressure. Baada ya hapa tutafika 45 au 50 tunaanza kustuka, ah, hivi time inaenda eh? Hiyo inakuwa ni time out. Yaani kama ni kwenye mtihani muda umeisha. Kwa sababu gani? Katika kipindi hiki ambacho bado tuna nguvu, bado tuna uwezo wa kufanya everything ya kuchange mambo, wewe umekalia Simba na Yanga. Comment zako Yanga bingwa, wachezaji wanaingiza millions of money, waendeshaji wa timu wanaingiza millions of money, wewe shabiki chumbani kwako unaingiza sifuri of money. Ni muda wa kuamka na kuanza kutake action. Sasa nini cha kufanya? Ni kuanza kuchukua hatua serious kuhusiana na biashara yako. Ndio maana tumekuandalia kozi maalum ambayo ni kozi mbili ndani ya kozi moja, video course pamoja na ebook ambayo utaweza kusoma kama unapenda kusoma ama kutazama kama wewe ni mvivu wa kusoma. Ebook hii itakuwezesha kujua namna gani ya kuanza biashara, namna gani ya kuanza kuwa na kampuni, system za biashara, namna gani ya kuwa mjasiriamali na kutengeneza wateja wako 100 wa kwanza kwenye biashara yako unaifanya. Kama biashara yako haijawahi kutengeneza wateja 100 wa kwanza, this is the time. Na kama hujawahi kuanza kabisa biashara, this is your time. Comment neno link hapo chini, nitakutumia link direct ya kuweza kupata kozi hii DM kwako na kuanza kuchukua hatua na kuwa serious juu ya maisha yako binafsi.